Ukiona kama una uwezo wa kufanya maokozi, kafanye maokozi, lakini utafanya maokozi kwa kutumia mbinu mbadala. Mbinu mbadala kama zipi? Epuka sana kumsogelea mtu ambaye hajui kuogelea. Kama kuna kijiti, nenda karibu naye, mpe kile kijiti, mvute. Kama kuna kamba, basi mrushie ile kamba ili ashike ile kamba, kwa sababu mtu ukishazama kwenye maji unakuwa mwepesi.
Mm.
Sawa, huyu kama jiwe kama unavyotumbukia, unakuwa mwepesi, kumrushia tu kamba, akishika wewe unaweza kumvuta. Unamvuta, anatoka taratibu akiwa yuko hadi anafika nchi kavu. Lakini ukishindwa hivyo, hata kama kuna dumu la aina yote, kitu chenye asili ya kuelea, mrushie. Kisha mrushie ile atashikilia, atakuwa kwa muda mrefu. Kipindi sisi tunakuja, tutakuja kufanya maokozi. Ila kuepuka sana kumsogelea mtu ambaye aliyotumbukia kwenye maji. Kama hujui kinachotokea, tunasema kuna kauli mbiu inayosema kwamba mfamaji hakosi kutapatapa.
Ukimsogelea nini kinatokea?
Sawa. Kwa hiyo kinachotokea nini? Kwa hiyo ukimsogelea inakuwa wewe ndo tunasema kwamba ni msaada wake. Kwa hiyo anakuja kukumbatia.
Mm.
Akisha kukumbatia wote mnazama.
Mm.
Lakini kama unajua kuogelea, kuna mbinu ambazo zinaweza kukusaidia wewe kumuokoa. Inatakiwa umzunguke yule mtu. Sasa kumzunguka kwa namna gani? Kama amekuangalia, itabidi uzame sasa wewe.
Mm.
Upige mbizi. Upige mbizi unakuja kuibuka nyuma yake.
Asikuone.
Ndio unaweza kumshika, kambeba vizuri ukaondoka naye ukatoka
Mm.
Maana akikuona ataka ndo vile.
naye. Lakini akikuona atakukumbatia. Kwa hiyo utasababisha madhara makubwa kwa wewe mwenyewe ulienda kuokoa na yule anayeokolewa.
Hata kama unajua kuogelea.
Hata kama unajua kuogelea, atakukumbatia. Yaani hata kama unajua kuogelea, mtu yeyote ambaye hajui kuogelea ukienda kumuokoa atakukumbatia. Kisha kukumbatia, ameshaongeza uzito fulani, kwa sababu yeye atakuwa na taharuki, atang'ang'ania ili wewe aweze kukutoa, wewe uweze kumtoa kwa haraka zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe hamna. Akisha kushika, ina maana wewe utakosa sasa ule uwezekano wa kuanza kuelea sasa. Unakuta wote mnazama.